Kwenye swali langu wakati huo na kikukumbusha pia moja kati ya video yako na ambayo nimeiona mtandaoni juzi, inasema kila yani mwili wote wa mwanamke ni sawa na uchi, ni sawa na utupu.
Sio maneno yangu hayo, ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Ni hadithi sahihi.
Almar'atu aura. Mtume anasema mwanamke ye mzima, kwa sababu wewe wapenda sauti, huyu bwana apenda bodi, mimi napenda macho, na vyote ni mwili wa mtu hivyo.
Sahihi. Penda macho.
Kabisa.
Sawa, niliona ile video yako. Wakati nimeiona ile video yako nikakumbuka kwamba tunao dada zetu ambao mashallah dini wanaifahamu, wanaijua Qur'ani, lakini wanajiposti pia kwenye mitandao wakifanya mambo mazuri, sio mambo mabaya. Pengine wakisoma Qur'ani, Sheikh. Kabisa unakuta anasoma Qur'ani, lakini ana sauti nzuri mashallah, ama ana sura nzuri, ila ndio hivyo kajianika mtandaoni akifanya kile kitu kizuri, hajafanya kitu kibaya, ila akatumia mitandaoni na mtu unamuona unasema ah, mashallah aise. Kwa sababu sisi wanaume kama ambavyo tumesema tunaambiwa kutamani, unaona kitu kizuri unasema mashallah hiki kitu ni kizuri. Hilo limekaaje Sheikh?
Kwanza wanawake watakiwa waisome dini yao. Ukiisoma dini kuna vitu hutovipatia tabu. Katika moja ya jambo ambalo amelieleza mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala, Allah amesema zuina linnasi hubbu shahawati minan nisai, wamepambiwa hawa wanaume kazi zao nkupenda wanawake. Yani hili mwanamke atakiwa alijue, kule mwanamume kupenda wanawake ni jambo alilopambiwa na Allah.
Sawa sawa.
Sawa.
Ndio.
Sasa ukijua hiki, ukichukua tahadhari katika mambo haya, ukirudi kwenye maneno ya kwanza kwamba almar'atu aura, mwanamke ye mzima ni utupu. Mwanamke unakuja kwenye mtandao kwa sababu wewe wataka kusoma Qurani. Jambo la kwanza, hivi ni kweli umekosa mahali pa kusoma Qurani isipokuwa kwenye mtandao? Hivi kweli lengo lako ni kusoma Qurani? Hivi kweli hakuna madrasa za wewe kwenda kusoma Qurani? Nenda isome Surati Al-Ahzab. Dada yangu, fungua Surati Al-Ahzab uitizame mle ndani, utapata faida nyingi sana. Tafuta msahafu wa tafsiri, na siku hizi hata ukiingia kwenye Google utaona. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Surati Al-Ahzab amewazungumzia wanawake kwamba watulie majumbani, wakarna fi buyutikunna, tulieni majumbani kwenu. Hii ndio amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nenda katika Surati Al-Ahzab, Allah Subhanahu wa Ta'ala anawazungumzia wanawake kuhusu sauti, wala taghdhauna bilqauli, watu wasilegeze sauti zao, kwa sababu fayatma fi kulli, watapata matumaini wale wenye maradhi ya kusikiza sauti.
Sauti zao.
Kuna watu shughuli zao ni kusikia sauti kwamba huyu asoma Qur'an lakini hii sauti hii,
Ni sauti.
Sauti hii mashallah.
alafu anaingia private anaanza kukutumia message. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala amelikataza hili.
Yes.
Lakini katika sura hiyo hiyo Suratul Ahzab ukiisoma tena utaona Allah Subhanahu wa Ta'ala anawaeleza maswahaba. Maswahaba ni watu sio mimi na wewe, ni watu nyoyo zao zimetakasika, kwamba munapokwenda kwa wake za mitume kuzungumza nao, hakikisheni mmezungumza nao nyuma ya pazia.
Pazia. Hao ni maswahaba.
Na maswahaba
Hao ni maswahaba she.
Sasa sisi
Waliokuwa wako duniani wakabashiriwa pepo wakiwa duniani.
pepo.
Sasa wanawake, kuna sura maalum wanawake watakiwa wakazisome haswa, yani mtu apoteze muda wake tu akaye aisome Surati Al-Ahzab, akaye aisome Surati Nur, akaye aisome Surati Nisa. Hizi sura tatu tu mwanamke akizisoma kikweli hizi atajielewa yeye ni nani na atajua kitu makosa gani anayoyafanya. Sababu unazungumza kwenye mtandao, unaona mimi nasoma Qurani, lakini kweli kusoma kwako Qurani hakuvutii watu.
Kunavutia.
navutia.
Unajitoa katika Qur'an, katika mtandao, umevaa nikabu wewe, pengine unatoa mawaidha, unafanya hivi. Kweli lile umbile lako tu mingi kutazama na hichi kijitoto kisilimu hainivutii hiyo mimi.
Anavutia.
Inavutia.
Wewe wasomesha watu watoa darsa kabisa, lakini mimi nikikutazama mashallah mashallah hichi kitoto kisilimu silimu. Kuna watu ndio maradhi yao, ndio maana Mtume akasema almar'atu aura.
Kabisa maradhi.
Kuna watu wanaangalia macho, kuna watu wanaangalia sauti, kuna watu wanaangalia umbile.
Macho.
Kila mtu ana maradhi yake anayoyatizama. Sasa ukilijua hili utayakimbia hayo, lakini ikiwa huyajui haya, we unaona tu kwamba mimi nimejifunika, mimi bwana ni sauti yangu tu yasikilikana, mimi hivi vitu vyote Allah amevitaja kwa details kwamba ni vitu ambavyo vina fitna juu yetu.
She, kwenye hapa kwenye kusoma dini, naamini wanawake wanasoma dini na wazazi pia wanajitahidi sana kwenye kuwasomesha dini.
mabinti na pamoja na vijana, na tunaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam sisi ndio kiigo chetu.
Mm.
Kuna haja sasa, na najua inafanyika, kuna haja sasa ya kwamba turudi katika madarasa yetu haya kwamba wanawake wafundishwe viigo vyao, yani katika labda wale wanawake watukufu, au je, ili ni kwamba inawezekana ikawa ni jambo ambalo halifanyiki hasa mpaka watu wanajitafutia labda wanasema ma role model, viigo vyao ambao ndio kwenye mitandao huko, anamuona mwanamke fulani yuko hivi na yeye amevutiwa, anataka kufanya kama yule.
Mm. Role model wa mitandaoni.
Mimi naamini kwamba jambo la kwanza, wanawake wetu sasa hivi hawasomi.
Mm.
Na sisi tukiambiwa mtu kusoma, ukienda ukimchunguza huyo mwanamke, yani katika somo kubwa analolisoma yeye asomeshwa Qur'ani. Yani huyo ndo kasoma madrasa anapokwenda Qur'ani.
Qurani. Qurani.
Na hii ni kwa sababu nafasi kubwa sana imeshatekwa na hawa wenzetu. Tumepigwa katika njia ambazo hatujielewi.
Ndio.
Mimi katika kumbukumbu yangu binafsi yangu, nikiwa nasoma shule, miaka niliyosoma, tulikuwa tukienda shule tunaingia saa 2 asubuhi.
Mm.
Tukiingia saa 2 asubuhi, ikifika saa 7 sisi tushamaliza kusoma shule. Tukitoka hapo tukija nyumbani, tukishakula, tukimaliza, tukienda kusoma madarasa kutoka saa 8 mpaka baada ya Isha. Leo angalia, watoto hawapewi nafasi hiyo ya kusoma dini. Watu wanatoka majumbani saa 11 na alfajiri, watu wanaenda shule. Hawa moja kwa moja mpaka wakirudi nyumbani ni magharibi. Muda wa kusoma shule ni madarasa, sijui kuna mwalimu, ni pale shule asome. Yaani mtu akishajua alhamdu na kul wallahu, aonekana huyu mashallah amesoma dini.
Tayari. Mm.
Lakini mwanamke ambaye atakuwa ameisoma dini, ameijua fikhi yake, ameijua uwanawake wake, wala hatupati tabu ya kujadili hivi vitu juu yake. Mbona wapo wanawake mpaka leo ambao wanaishi katika maisha ya staha, ya stara. Jana usiku